Imepatwa na nini? Kama ni utajiri unakuja majira ya pili, kama ni watoto wanakuja majira ya pili, kama ni mke anakuja majira ya pili, kama ni watoto wanakuja majira ya pili, kama ni upako unakuja majira ya pili, kama ni kanisa kubwa linakuja majira ya pili. Hebu inuka, sema amen. Sema amen. Yeah. Bwana akasema majira ya pili, na kwenye majira ya pili kuna watu ambao ulikuwa mnalia, sasa mtacheka kwenye majira ya pili. Yeah. Yako majira ya pili. Majira ya kwanza walikutia hofu, wakajua unakauka. Majira yako ya kuchipuka yatakuja ya pili, ndio yanafuata, ndio yanafuata tena. Muda sio huu. Muda wenyewe ni huu hapa, huu hapa, huu hapa, huu hapa. Sikiliza sasa. Unajua Mungu akaniambia habari za huyu mama. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, mshika mkono wangu. Ngoja nikwambie. Unajua Mungu akaniambia mambo ya huyu mama. Ndio maana nikasema hivi, leo sina furaha sana. Akaniambia mambo ya huyu mama. Akaniambia aje, unamwona huyu mama? Nikamwambia yeye. Akasema hivi, wakati anaolewa na yule mwanaume, kuna watu walikuwa nadhani ndo ameisha, ndo atakuwa herere tete, ndo basi ndo nini. Majira ya pili yanakuja kwake, wala usio mwili wake. Kwa taarifa yako, subiri uone, subiri uone, nakwambia majira yake ya kukaa kwenye gari yake yeye peke yake na mume wake yanakuja, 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 yanakuja. Mama, tulia hapo hapo, kaa hapo hapo, majira yamefika. Hey. Yes. Sasa nikataka kuongea mambo ya huku. Muda utakuja kuisha. Sikiliza nikwambie, moyo wake kuna kipindi uliwahi kuumia. Bwana alinionyesha profile ya maisha yake. Moyo wake nikamwona kuna kipindi aliwahi kunyong'onyea, kuna kipindi alikuwa anatembea na chechemaa, vidonda vilijaa mguuni. Maana yake nini? Watu walimfanyia vitu vingi sana, watu walimfanyia vitu vingi sana. Bwana akaniambia niwaambie, majira ya pili yanakuja mama, majira ya pili yanakuja mama, majira ya pili yanakuja mama. Watashangaa, wataulizana, hey! Hebu sema majira ya pili, majira ya pili yanakuja PCC, yanakuja kwa mama mchungaji. Wewe muone tu hivi, siku atakapokuwa anashuka amekuwa mzito, msiongeze maneno mengine. Sasa mkumbukeni tu yule mtumishi. Tunamkumbuka yule nabii alisema habari za majira ya pili kwa ajili ya huyu mama. Yeah! Majira ya pili. Hey, unajua kwa Bwana hakuna kundi kubwa. Bwana akanionyesha watu wengi hapa, nikaanza kumwombea mtu mmoja mmoja, nikaanza kumwombea mtu mmoja mmoja, nikaanza kuomba kwa ajili ya yule mama pale, nikaomba kwa ajili ya yule kaka, nikaomba kwa ajili ya huyu binti pia.